Siku zote ni vigumu kuiona thamani ya muda ulionao sasa ikiwa hautoweza kuondoa ama kufuta mambo hasi kichwani mwako. Kumbuka kwamba muda wako ni thamani kubwa sana, na muda wako umebeba hatima kubwa sana ya aina ya mafanikio unayohitaji. Sasa jambo la kujiuliza ni kwamba muda wako wewe unautumiaje? Unautumia na watu wa aina gani? Unautumia kusikiliza nini? Unautumia kusoma nini? Unautumia zaidi akufanya vitu gani? Sababu chochote unachokifanya leo ndicho ambacho kinaamua hatima yako ya kesho. Mafanikio yako ya kesho yanaamuliwa na ni kitu gani ambacho unakifanya katika muda huu, yaani sasa. Anza kujifanyia self evaluation kwa kuangalia ni eneo gani zaidi ambalo wewe kama kijana umewekeza muda wako zaidi, sababu hilo eneo ndio linaloamua kesho uwe mtu wa aina gani. Muda wako ni wenye thamani kubwa sana. Muda wako inabidi uanze kuuhurumia na kuutumia ipasavyo, ili kesho uwe ni mtu tofauti. Jifunze na wafunze wengine.